Nichukue nafasi hii nifanye huduma hii nyingine ya kuwasimamisha hawa wainjilisti wetu wa vituo ili tuweze kuwafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niombe mchungaji Ramadhani aje, mwinjilisti Imani aje, mwinjilisti Marko pita hapo mbele, pamoja na mwinjilisti Idi wapite hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa kulingana na kanisa letu la Nazarene au dhehebu letu la Nazarene, hii ni kamati ya Injili ambayo itasimamia Injili kanisani kwetu. Na hii kamati ya Injili inaongozwa na mchungaji Ramadhani. Sasa na hawa wengine wote ni wasaidizi wake.
Amen.
Na hawa ndio watasimamia vituo vyetu vya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumegawa vituo vinne. Kuna kituo cha kwanza kiko hapa, hii wanaita South East. Kituo cha pili kiko East West. Kituo cha tatu kiko North East au North East, wanasema Wafaransa hivyo, na kituo cha nne kiko ku North West. Na kituo cha kwanza ambaye ni msimamizi wake ni mchungaji Ramadhani. Kituo cha pili msimamizi wake ni mwinjilisti Imani. Kituo cha tatu kinasimamiwa na mwinjilisti Marko. Na kituo cha nne kinasimamiwa na mwinjilisti Idi. Sasa nitakwenda kuwasomea majina ya familia ambazo kila mtu ajue mimi mwinjilisti wangu au mchungaji wangu ni nani wa kituo, au familia yetu iko chini ya uongozi wa nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaanza kituo cha kwanza ambacho kinasimamiwa na mchungaji Ramadhani. Ni familia yake kwanza, familia ya Salumu Masa, familia ya Mama Robinson. Oh, unatakiwa utupe jina, utamuona nani wako, utampa jina, aandike jina lako kabisa. Iya Mama Robinson ataweka pembeni. Kuna familia ya Wakilongo Lesa, kuna familia ya mzee Whitford walikuwa pale, lakini nasikia siku hizi wamehama, tujajua wamehamia wapi. Walikuwa pale ile wanaita nini, Madison Village. Kuna familia ya Junior Engelela Nyasinde. Kuna familia ya Mama Junior. Kuna familia ya Kandolo, familia ya Jacqueline na Costazia, wale wamama wawili ambao wanatoka pale Dehe. Kuna familia ya Amnazo Mfano, familia ya Sijaona Kashindi, familia ya Sijaona Ichasa, Familia ya Nela Kasongo. Huyu Nela Kasongo ni nani? Asante sana. Nilikuwa nalitafuta hili jina, nilikuwa sijaipata pata sawa hii na. Alafu kuna huyu kijana Jean Claude Lubunga. Hawa wote ndio watu wa mchungaji Ramadhani.
Amen.
Shika hii. Kuna kituo cha pili ambacho kinasimamiwa na mwinjilisti Imani. Moja, familia yake. Pili, familia ya Chance Buku. Nne, familia ya Dina Nyota. Tano, Dina Nyota, familia ya Anzuruni Oredi. Yule mama kule anaficha sura, yule mama umuone vizuri, mtu wako. Amen. Lakini wakati mwingine tukikuita kama huko hapa unasimama ili watambue. Hebu naomba nianze na huko. Ya, kuna kwa sababu watu wengine hawajawatambua tambua. Natakiwa watambue watu wao. Kuna familia yake wapo wanajijua. Kuna familia ya Salumu Masa hayupo. Kuna familia ya Mama Robinson ndio yule pale. Simama watu wengine wakuone. Kuna familia ya Wakilongo Lesa hayupo. Kuna familia ya mzee Whitford. Amen. Kuna familia ya Mtaala, sasa sijui atasimamia wapi. Yes. Kuna familia ya Junior. Hii tunaitenganisha kwa sababu yeye huyu ana familia yake tayari. Ameoa, ana mke na kesho ataanza kuwa na watoto. Hii ni familia tayari. Alafu kuna familia ya mama yake. Sijui kama kuna dada yake yuko hapa angesimama. Hayupo. Basi anawafahamu. Kuna familia ya Kandolo hawapo. Kuna familia ya Jacqueline na Costazia hawakuja leo. Kuna familia ya Amnazo Alfani. Nimuona hapa, ametoka ameenda wapi? Alikuwepo hapa, anamfahamu huyu. Kuna familia ya Sijaona Kashindi, niliona kijana wake hapa. Kuna familia ya huyu dada Sijaona Ichasa, hayupo, muona leo. Kuna familia ya Nela Kasongo. Alafu kuna huyu kijana Jean Claude Lubunga. Kwa upande wa pili au kituo cha pili kuna familia ya Mzee Imani mwenyewe. Mke wake hayupo, nilimuona hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasimama unawakilisha familia, Yesu yuko huku. Kuna familia ya Chance Bukuru. Yeah, watu wakuone. Kuna familia ya Dina Nyota. Naona hawa wapo leo. Kuna familia ya Mzee Anzuruni already. Amen. Kuna familia ya Cecile. Kuna familia ya anaitwa nani? Mama Mnazo kule Morosville. Yuko pale.
Jambo wote.
Amen. Kuna familia ya ndugu Wilson, naona kufika leo. Na familia ya Asaani na Angelani, hawa nasikia kama wamehama. Tuna familia ya Rashidi Bulongo, hawapo leo. Kuna familia ya Mayaya, hawapo. Kuna familia ya Sandrine Nyamuebe. Jina Nasema vizuri? Amen. Hatutaki kuharibu majina ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna familia ya Fanuel Biamnobe hayupo. Alafu tuna familia ya Pecos, ndugu Pecos. Hawa wako kwa mwinjilisti Imani. Tunaenda kituo cha tatu, mwinjilisti Marko. Kuna familia ya Marko mwenyewe, kuna familia ya Chance, ule Chance mwingine hayupo. Kuna familia ya Alex Jean Pierre, Mungu akubariki sana. Kuna familia ya Janet Echa, Janet Echa hayupo. Kuna familia ya Mama Sara, familia ya Mama Sara, simama. Ndio hao wako pale Eldorado Apartment. Kuna familia ya Obatoheri, Mungu akubariki sana. Kuna familia ya Etuponga pale Eldorado. Kuna familia ya Elias Biomboka, hawapo akina Maua leo. Yeah. Hao watu wako pale Eldorado. Kuna familia ya Shapata na Njano, bibi yangu. Tuna familia ya Munga Sadi. Munga Sadi hayupo. Tuna familia ya Julita Bahati. Julita Bahati. Amen. Tuna familia, we unaishi upande gani? Ni East? Ya, uko kwake vizuri. Tuna familia ya Furaha Ishienja. Naona hawa wapo leo. Kwa hiyo hawa wako kwa mchungaji, kwa mwinjilisti hapo Marko. Tunaenda kituo cha nne, familia ambacho ni mwinjilisti Idi Lubenda. Kuna familia ya Idi Lubenda mwenyewe. Amen. Kuna familia ya Furaha Kiza. Simama watu wakuone. Amen. Kuna familia ya Rose. Mungu akubariki sana. Kuna familia ya Dennis Kamangila. Hayuko leo. Kuna familia ya Esther Masa, mama Ana. Amen. Kuna familia ya ndugu Kamarade. Amen. Tuna familia ya Lesa Zawadi. Mama nani huyu? Namuita mama nani? Mama Shikabu, mke wa waziri. Kuna familia ya Michelle Mbata Mwamba. Tuna familia ya mchungaji Akrame Charles. Mtoto wangu mmoja asimame huko. Amen. Tuna familia ya Benjamin Angel. Hayupo? Ametoka. Tuna familia ya Diedone Nenjo. Hawa ni mkubwa na mdogo naona. Alafu kuna familia ya Josephina Nenjo. Huyo dada yao. Alafu tuna familia ya Joye Houston. Huyu ndo mke wako? Ndo wewe. Kwa hiyo Hiyo tumeandika mara mbili ina maana. Mikongo iko huku. Sikumsema. Mikongo nilimsahau. Hapana, iko hapo. Labda niliruka tu. Chini ya familia ya Mama Sara kuna familia ya Mzee Mikongo. Amen. Huko upande
Ndio wao wanani wako.
wa mwinjilisti Marko hapo. Kwa hiyo huyu sawa sawa, andika hapa hivi. Sawa, ndio nimeandika. Tutaliweka vizuri. Kuna familia ya Shukuru Zambala. Shukuru Zambala hayupo. Naomba huku kuna kitu. Sawa. Nilisema hivi. Kuna familia ya Shukuru Zambale hayupo. Kuna familia ya Sandrine. Huyu ni mara mbili huyu. Sandrine Nyamuebe Judith. Mara mbili. Alikuwa wapi kwanza? Kwa Marko. Tena yuko huko. Alikuwa huko, yes. Alisa ni nani kwanza? Sandrine ni nani? Unaishi upande gani? Unaishi hapa? Saba, wewe unaenda upande wa Idi. Tunakutoa huku. Nelson Wilson. Iko wapi? Alishamia huku. Huyo anaenda upande wake. Kwa hiyo Sandrine unaenda kwa mwinjilisti Idi. Na huyu Wilson tumemtoa kule kwa mwinjilisti Imani, amekuja huku kwa mwinjilisti Idi. Nani familia gani hatukuisema, hatukuhitaji? Familia yako? Siku ngoja kwanza. Oh, sawa sawa. Tulifanya nani? Naomba hii. Naomba hii. Nani mama? Mwingine nani? Nani jina mama? Maisha. Maisha nani? Mlonda. Mlonja. Upande gani unaishi? Ni nene. Unaenda kwa mchungaji Ramazani. Mwingine nani? Sema jina ya nani? Mnaishi upande gani kwanza? Ha? Downtown? Hapa hapa. Downtown. Anaenda kwa Marko.
Mwingine? Kwa hiyo unapenda Jane tumweke kwa familia yake pia. Okay, sawa sawa. Tunaandika mapenzi, yes. Jane huko kwa familia ya mapenzi. Mwingine nani? Nani mwingine tumesahau?
Huyu dada amesema kwamba bado yeye hajajua anwani yake.
Nani? Hajajua anwani. Atuambie tu unaishi upande gani, sisi tu wenyewe tutaelewa.
Naishi huku West.
West. Utaenda kwa Idi. Tupe jina mama.
Blessing ama Mama Miriam.
Nani?
Mama Miriam.
Jina yako.
Blessing.
Blessing. Ya Mama Miriam ni ya kunyumba. Blessing nani?
Musongela. Musongela.
Msongela. Mwingine nani? Ule iko wapi? Safari wale bayombako wako wapi? Niambie jina ya mama yako. Utawaambia mama yako yuko kukituo cha huyu bwana. Nani? Mulela. Mlela. Furaha, sema. Mwingine nani hapa tumesahau? Tusikusahau na uko hapa baadaye ukasema tulikusahau. Nafikiri
Kuna hawa vijana wawili hapa tu, mbona sikusikia majina yao? Kuna Uwezo na huyu mwingine kijana wa Kapitola.
Kama hawajisemi sasa.
Unasubiria? Tunasubiri kwanza maoni.
Tatizo sio hawana familia. Huku tumeandika hata vijana ambao hawana familia. Mtu mmoja. Kuna ule Jean Claude hana familia, lakini ameandika. Hakuna shida, wataandikwa kwa siku yao. Chukua. Basi acha tuombe Mungu. Tuombe Mungu kwa ajili ya hawa wapendwa, ili Mungu aweze kuwatia nguvu kwenye hii kazi ambayo wanaingia ndani leo. Sogeeni kidogo hapa tuombe Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya, nimeona kabisa mchungaji anafanya jambo njema kututeua kwa ajili ya mafamilia zetu. Naamini hawa ni Wakristo ambao wamekuwa tayari wa kanisa hili. Sio tu kwa sababu unaingia hapa ndio maana uko hapa. Ukikuwa unapatikana hapa, yaani unakuwa tayari mmoja wetu wa kanisa hili, si ndio hivyo? Na hili jambo mara mingi sio la kupigia mikono kama tunavyokuwa tunapigia mikono, kwa sababu vitu kama vinavyofanyika shetani ndipo tena anainuka. Inakuwa ni kitu cha kuombea sana sana, kwa sababu kuna wakati unaweza kukuteua hivi, kesho ukawa mdhaifu kwa mtu fulani, ukaenda kwa mtu mwingine fulani.
Ikawa mimi afikaki kwangu, mimi akuwaki hivi. Kwa hiyo tunaomba tuchukuliane majukumu na tusaidiane kwa maombi, na kia pili tuwe tunakumbushana kama kuna jambo fulani linafanyika tunaambiana, kwa sababu kesho mchungaji akia kuniuliza habari ya mtu fulani sijui, labda sio kupenda kwangu, lakini haukutujulisha. Kwa hiyo tutahitaji manamba za masimu na nyinyi pia mkuwe na za kwetu. Wakati kunapotokea kitu fulani, tafadhali mnatujulisha ili na sisi kwa tunapana ripoti za kanisani hapa. Okay, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, na mimi ninaongezea kama vile Mchungaji Marko alivyoongea, ni vizuri waliotuchagua ni nyinyi. Kama tuko hapa ni kwa sababu ya nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninahitaji tu tuwe na ushirikiano na umoja, kwa maana umoja ndio nguvu, matengano ni udhaifu. Na ikiwa na shida kama vile alivyotangulia, ni vizuri leo hatutapata nafasi, lakini kama vile kawaida tulivyotoka huko, hamtakuwa mnamuona tena mchungaji tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taratibu yetu kama tulivyotoka, tutakuwa ukiona tangazo limekuja kwenye kijiji chako, tulikuwa tunaita vijiji huko, kwa mchungaji wako unasimama pale, tunaongea moja kwa moja pale nje, kwa sababu kukutana ni inakuwa magumu. Ukipata hiyo tangazo lazima tunaongea moja mbili tatu ili kujenga kazi ya Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa hili, lakini muda ni mchache sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama walivyokwisha kusema, ni swala la kushirikiana kwa maombi na kwa kushauriana pia. Mungu awabariki.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme aliye hai, ninawaleta ndugu hawa mikononi mwako, maana leo tumewashimika rasmi katika kazi hii ya kusimamia vituo vyetu. Utawasaidia, utawatia nguvu, utawapigania, utawapa maarifa na hekima ili kwamba waweze kuimudu na kuisukuma gurudumu hili Bwana. Tunajua yote tunayoyafanya ni kwa sababu ya utukufu wako. Acha Bwana utukufu wako uendelee kuonekana katika hili. Mungu, endelea kuwabariki, endelea kuwafungulia milango ya baraka, endelea Mungu kuwainua, inua vipawa na karama ndani yao, ili kwamba waitende kazi hii kwa ustadi sana. Ninaomba nguvu, ninaomba ushirikiano, ninaomba amani na upendo. Endelea kupanda upendo ndani yetu ili kwamba tuweze kufanikisha hili. Ni kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Hatuna matangazo mengi.